Mawasiliano Ahmed Ally yuko hapa kwa ajili ya kuangalia kipi kinamfaa katika mtoko kuelekea kilele cha wiki ya Simba pale katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya tarehe 3. Semaji anachagua suti hapa, semaji anachagua vitu vizuri. Tutazungumza naye na atatuambia ameipania hivyo. Ndugu yangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam bwana.
Hapa kuna design zaidi ya 1200 hapa. Lakini tangu tumekuja mpaka sasa bado sijaona final decision yako.
Na miaka yote huwa hivi. Na miaka yote huwaga ni hivi hivi, unahangaika kutafuta mpaka unapata.
Wanasema usione vinaelea.
Kabisa. Nimekuja kwa mwanangu Christopher. Siku hizi ameendelea, anajiita Chris Design.
Sio Christopher.
Lakini mwanzoni kabisa wakati tunaanza kushoniana suti za 100,000 alikuwa anaitwa Fundi Christopher. Lakini siku hizi mambo yamekuwa gwedegwede, anaitwa Chris Design. Bana, huyu ni fundi wangu wa muda mrefu sana ambaye amekuwa nikinishonia suti tangu miaka ya huko nyuma, na suti zake ni jadidi.
Sahihi.
Sasa nimekuja tena hii leo kwa ajili ya kuangalia suti ya Simba Day.
Okay.
Sitaki kubadilisha fundi tusije tukaanza kutafutana. Kwa hiyo ni bora nikaja kwa mwanangu Christopher ambaye tayari tumeshazoeana, tuna bond, na hapa ni sehemu pekee ambayo sio lazima nipime.
Mna bond. Ndio. Yaani kwa mimi nataka suti
Bas unachagua tu kitambaa unamwachia. Ndio kitu tunachopendea hapa. Yaani tayari ana vipimo vyangu vya muda mrefu, huwaga tu anaongeza size. Kiuno sasa hivi ngapi? Naambia 34 kutoka 32, anaandika wa wa wa.
kwamba kinakuwa
Kila kitu kiko.
unaongezeka semaji.
Lakini kingine cha muhimu zaidi, sio lazima uje na hela.
Ndio.
Kwa mimi.
Kwa kweli.
Wengine mjana keshi. Mimi hapa nakuja kwa mwanangu Christopher. Hivyo mwaka jana nilimalizia kweli?
Ushamaliza.
Nilimalizia Mwaka jana ya Simba Day mwaka jana.
Ushamaliza.
Ya mwaka jana ile.
Nimalizia mwaka huo. Ndio raha ya Christopher. Sasa mwaka jana, mwaka juzi.
Hapa kuna vyuti viwili hapa.
Ile Simba Day ya kubebwa juu kama mfalme, ya kwenye kiti kile.
Ya kwenye kiti ile.
Mfalme Njozi. Sio namjua Mfalme Njozi?
Namfahamu.
Basi ndio nilikuwa mimi siku hiyo. Ndio nilivaa suti hii.
Ndio ilikuwa hii.
Ilikuwa hii na chini yake juu nikala mdundo mweusi, nikagonga na tai nyekundu na nyeupe.
Fulani hivi.
Aliwaka vibaya mno. Mashine hii hapa. Bana fundi inaitwa rangi gani?
Hiyo mwaka juzi.
Hiyo rangi ya kaki mchanganyiko.
Kaki mchanganyiko. Tuna rangi za hatari hapa wewe. Hii ilikuwa mwaka na niliwaka vibaya mno.
Mwaka juzi.
Wewe unakumbuka?
Anakumbuka.
Nimeingia pale Benjamin Mkapa na Simba wakalipuka.
Watu wote.
Afu niko juu ya kiti cha mfalme na beba namna hii, na wataalamu wa K4 Security.
Sawa sawa. Hiyo mwaka juzi.
Hii mwaka juzi. Hii mwaka jana.
Hiyo naikumbuka.
Hii ngamia wangu
Hiyo naikumbuka.
Ingia na neema pale na ngamia wangu anifae jangwani hapa hii. Na yeye ilikuwa ni hatari.
Mwaka jana.
Mwaka jana hii ngamia wangu Nigonga tai moja hivi.
Msimu uliopita.
Hivi tai nilichukua hapa Christopher Mwaka huu una tai?
Chukua hapa, yes. Zipo.
Yes, tutaniwekea.
Fundi.
Gonga tai moja hapa, mnyama mweusi chini. Ilikuwa hatari mwaka jana yeye. Mashine ya maana kweli kweli. Sasa mwaka huu natakiwa nipate kitambaa kikali kuliko cha mwaka juzi na kitambaa kikali kuliko cha mwaka jana.
Kuliko cha mwaka jana.
Ndio maana nimekuja kwa mwanangu Chris hapa. Sasa amenionyesha vitambaa vingi, lakini vya kitajiri ndio hivi hapa hivi.
Kumbe vinatofautiana.
Hivi sasa wanavaa wakina Mohamed Dewji, wakina Salim Abdallah Try Again, wanavaa hivi. Matajiri matajiri ndio wanavaa hivi.
Okay. Alafu
Mawaziri mawaziri ndio wanavaa vitambaa kama hivi. Ndio wanavaa hivi. Sio, umeelewa?
okay.
Alafu wengine wengine na nini ndio mnakutana huko sasa. Umeona?
Kwenye kitabu hichi.
Kitambaa kina melemeta. Umeona bana? Kama nenda kuuzia watu wali ndio unakutana nao huko sasa. Sasa hapa niko hapa kwa matajiri.
Sasa wewe uko wapi hapa semaji? Upo. Okay.
Hapa sasa nipata rangi mbili. Kawaida huwa nashona mbili. Kwa sababu unaweza ukashona moja alafu siku ya tukio ikakukataa. Unajua ile? Mfano mwaka juzi nilishona hii na blue.
Okay. Ambayo blue si hatujaiona.
Yes. Blue ukuiona sababu sikuivaa. Unakumbuka Christopher?
Naikumbuka
Ilikuwa ya kashata kashata fulani hivi.
kama dark blue fulani.
Dark blue moja imekubali hivi.
Ilikuwa
Ambao nikaja nikaivaa kwenye mkutano wa CAF ambao ulifanyika Arusha. Hii nikashona hii na nyeusi. Kwa nini nashona rangi hizi tofauti na nyeusi ama blue? Kwa sababu blue na nyeusi huwa hazimkatai mtu. Kwa hiyo ikitokea rangi uliyochagua imegoma,
Unaenda na ile ambayo no way.
unarudi kwenye generic. Kwa hiyo hata mwaka huu fundi Christopher amenishauri niweke hii ya kijivu 120
Hii namba 120 120 120, lakini namba 1 240 01.
120.
Okay.
ambayo ina draft ina mistari mistari hivi
Mstari.
Kuna kanzu moja inaitwa Almadhura. Ndio mfumo huo, mstari.
ndo mfumo huo. Sasa hichi ukiangalia hichi kitambaa kina ubaya ubwela mwingi ndani yake.
Okay.
Yes. Na hapa tunashona suti ya ubaya ubwela. Hii ilikuwa suti ya Unstoppable kama nakumbuka vizuri, Unstoppable.
Msimu ule. Sahihi.
Hii ilikuwa suti ya unyama mwingi.
Unyama mwingi.
Sasa mwaka huu natafuta suti ya ubaya ubwela. Unanielewa vizuri lakini suti ya sasa suti ya ubaya nimeshaipata.
Hapo nakupata. Ubaya ubwela. Ndio.
Hii hapa kijivu. Sasa suti ya ubwela itakuwa ni hii hapa hii.
Kumbe kila neno lina na suti yake. Kuna suti ya ubaya na kuna suti ya ubwela.
Na suti ya ubwela. Sasa suti ya ubwela itakuwa ni hii hapa hii. Una dark blue fulani hivi ambayo ina kashata ndani yake imekatika katika.
Namba 10. Ukiangalia vizuri utaona.
Kwa hiyo nitaingia humu hizi rangi mbili hapa. Lakini nafsi yangu kama bado haijatulia, nimwambia fundi, hebu tuangalie rangi nyingine, hata tukiwa nazo tatu sio mbaya.
Pesa sipo.
Tutalipa. Na hii suti zote hizi nitawatafutia wadhamini, kila suti moja ipate mdhamini.
Sawa sawa.
Mtu kama mimi siwezi kukosa mdhamini wa suti moja. Ni shilingi ngapi fundi Christopher?
Hii suti 300,000.
300,000. Tapata mdhamini atalipa hapa. Moja na hii nyingine moja 600,000 maridadi. Hebu tuangalie nyingine, ikitokea la kutokea
Basi ngoja tuangalie hapa kwenye sample hapa.
tupate walau tatu.
Tupate tatu.
Tukio kubwa lile.
Kweli.
Tukio kubwa lile. Hautakiwi kufungisha hata kidogo.
Okay.
Inatakiwa itofautiane na hizo, si ndio?
Zitofautiane, mtu asije akakuona na sijua na wapinzani wengi.
Yes. Natambua hivyo.
Wameongezeka eh?
Wapinzani wengi. Kwa hiyo ukitokezea tu pale, kavaa mwaka jana, kavaa mwaka jana. Sasa lazima tuwanyamazishe mdomo. Vita ni kubwa.
Hebu tuiangalie hii.
Hii hapa.
Hiyo ina shine.
HP 518.
Hii unavaa na shati gani Christopher?
Navaa shati nyeusi au light blue.
Hii utalipa wewe hii.
Hiyo Hautawaka sana.
Kwaka sana itapendeza, lakini mbona kama
Kupendeza lazima utapendeza.
Uzuri semaje wewe mwenyewe unajua rangi.
Huyu ni mzoefu sana wa suti huyu.
suti imeanza kuvaa zamani.
Rangi anazijua sana.
Okay.
Kabla sijapokea kipaimara mimi navaa suti.
Nataka kuonyesha hii hapa lakini naona hii itafanana mwaka jana.
Hapa.
Yeah. Nafanana na unyama mwingi.
Japo tofauti kidogo. Inapishana hii. Na nzuri sana hii.
Suti ya unyama mwingi.
Nitafanya nyama mingi.
Lakini tofauti. Haifanani. Unaona? Twende na hii.
Tusoma ndo kunchuza.
Sita rangi ambayo watu wanashindwa kwa rangi gani, anajiuliza mara mbili kuitamka. Hizo ndo rangi zenyewe hizo.
Kwa karibu kama hazifanani.
Hazifanani.
Sasa wale wanangu waliokaa mzunguko kule, semaje amerudia suti.
Kwa mbali kule.
Ameishiwa nini?
Basi tuende na hizi za light blue. Hizi kama hizi. Au hii.
Sasa mbona kama chafu.
Hizi ndo rangi zenyewe za suti hizi.
Hii hapana. Wazungu wanavaa hizi.
Hizi ndo zenyewe.
Kwa nini wazungu?
Wazungu ndo waanzilishi wa suti kaka.
Wanavaa hata hizi materials zinatoka huko kwao.
Sasa unavaa suti. Hujawahi kumuona mzungu amevaa? Basi haiwezi kuwa sawa sawa hiyo.
Okay. Na vingi vya kujifunza.
Wewe una safari ndefu.
Au tuiangalie hii hapa.
Hii ndani yake mimi sipendaji, inaumiza macho.
Okay. Lakini kitambaa kizuri sana hichi.
Utawashonia na wengine.
Na mashaka mashaka.
Bado kama hauleti.
Naingia natoka. Hii
Hata iko vizuri. Sasa hii sasa inataka kuendana na hii.
ndio ile kule. Umeona sasa? Mimi na unstoppable.
Otherwise Hii nayo ni inataka kuendana na hii.
Hii ina unyama mwingi. Hii nataka kwenda na pale.
Lakini zote hizo ni rangi nzuri.
Nafikiri zinatosha hizi hapa. Hapa tutapendeza tu hapa Christopher.
Zinatosha hizo. Kupendeza hapo muhimu. Kupendeza muhimu.
Tutawaka waka.
Sasa kumbe kuna kasheshe kwenye kuchagua rangi.
Ni tabu. Kwa sababu najua hili ni tukio la worldwide. Watu wanaangalia, kuna wanaoangalia wana Simba wanafurahi, yani chochote chenye kitakachokatiza mbele ya macho yao wanafurahi.
Ndio.
Alafu kuna ambao wanaangalia kutafuta makosa. Sasa hawa ambao wanaangalia kutafuta makosa ndio tunadili nao perpendicular.
Wasiaone wa makosa.
Tamasha likisha pale hana kosa hata moja, anabaki anasoja. Ah bwana.
Okay.
Ndio tunachopaswa kufanya. Kwa hiyo kwenye kuchagua lazima uwe very sensitive. Wakifanya kosa kidogo ukachagua suti ya ajabu ajabu, kitambaa cha ajabu ajabu. Kushona sina mashaka naye. Fundi anatoa suti za maana sana. Issue ni kitambaa.
Machaguzi haya.
Kwa hiyo ukifeli kwenye kitambaa, ndo wazandiki wanaibukia hapo hapo sasa. Msemaji wao watakuvaa juu hivi.
Washe kuibukia na hata moja.
Mara kibao, mara kibao.
Okay.
Sema kitu muhimu ni kwamba hawawezi kusifia. Hawawezi kusifia. Kila kitu wenyewe wataponda tu. Kwa hiyo sina mashaka nao sana. Ila lazima uwanyamazishe mdomo. Lazima uwanyamazishe mdomo. Unawanyongea huku. Kila kitaka kusema na hema.
Okay. Sasa
Twende na hii fundi.
Hiyo iko vizuri, utapendeza sana.
Nisipopendeza navaa jezi.
Hiyo lazima upendeze na kuhakikishia.
kwamba jezi ni maximum, lazima utapendeza.
Jezi ya sanda. Lazima unyooke baba.
Okay.
Lazima upendeze. Basi twende na hizi mbili.
Okay, sasa.
Sasa size swali inabidi.